Mwanangu wewe. Yaani da, mi bado naumwa na kichwa yani kabisa yani. Yaani hata sijui nifanye nini yani.
Kivipi mwanangu, mbona sikuelewi?
Ah, yaani kazi zangu haziendi sawa kabisa nakwambia yani. Sijui kwa sababu ni sababu gani.
Ah,
Hebu ngoja mwanzo, ngoja tuongee. Hivi wewe kila alichokiongea ule dread umemwelewa?
hata sikumuelewa kabisa, sikumuelewa kabisa kuhusu ile issue bwana.
Ah, ule rasta amezingua yani. Ah, nakwambia yani.
Anasema ameona jamaa pale wakati tukisimama pale maskani, alisema ameona jamaa, alafu nashangaa mbona sisi hatukumuona.
Ah, yule jamaa ni kama nini askari kidole yule. Yule ni snitch yule.
Ah,
Yule ni msaliti yule.
nadhani huyu ni msaliti kweli.
Sasa nikuulize hivi wewe. Yule rasta unamwamini kweli wewe?
Ah, mi simwamini kabisa, simwamini, simwamini kabisa.
Ah. Sasa vipi tutafute mtu mwingine ama tuendelee na yeye kumwamini yeye?
Ah, hapo kwenye tumefikia sasa, itabidi tucheki mtu mwingine, maana hatumuelewi bwana.
Ah. Ah, lakini sasa kutafuta mtu mwingine pia hiyo ni process nyingine ndefu sana.
Ah, kivipi mwanangu?
Ah, ni process ndefu.
Hiyo mwanzo ndo itaeleweka kabisa. Naweza pata mkweli yule jamaa akatufanyia ile misheni akatuletea, tukamalizana na hiyo ishu.
Ah, sisi acha.
Maana nashangaa ishu tulianza kitambo, alafu sasa ndo sielewi na kuvurugika kabisa.
Ah, sasa sikia nikwambie, au sio? Nisikilize kwa makini nikwambie. Sisi tumpe siku mbili tatu tuone kama atatuletea majibu gani, kwa sababu siku ya mwisho nakumbuka nilimwambia nilete mtoto, anitafute mtoto, lakini mpaka saa hii sijapata koli yake, hajanipigia.
Ah, tuzidi kutembea tembea mwanangu.
Ah, lakini mwanangu huko yani cheki. Ah, mwanangu no mwana kichwa kabisa yani, kazi zangu sasa yani ni kama yani kuna mtu anaingilia kati yani.
Ah,
Yani naona kana hisi kama niko na mikosi hivi yani.
ah,
Aminia bro yani najihisi niko na nuksi kabisa, niko na nuksi yani, sijui shida ni gani yani.
we.
Ah, oh, sasa najiona kama ambaye yani nimeanza kufilisika. Yani toka yani sijui niseme nini, sijui nifanye nini. Yani sasa maisha yangu naona yani nimechanganyikiwa, yani nakorogeka.
Wachanganyikiwa mwanangu.
Yani nakaribia kudata yani najihisi kama ambaye yani nitafyetuka mimi.
Ah, mwanangu hapo kwenye imefikia sasa. Ah, sijui nitakusaidia vipi mwanangu.
Ah. Mwanangu yani cheki, huwezi amini yani. Huwezi amini saa hii bro. Tangu aondoke bosi yani age dunia bro. Ah. Yani mambo yangu hayaendi sawa kabisa yani. Yani sijui nini, yani nasikia ah!
Eh.
Sijui si, yani si Mungu mwenyewe. Hii mipango yangu naona kuna binadamu labda, kuna kiumbe fulani labda kinaniharibia mimi hii kazi zangu.
Eh.
Na hicho ndo kizuizi. Hicho ndo ni kama yani kinanizuia nisiendelee na kazi zangu. Kwa sababu kama siku ile tulikuwa na ule rasta twajadiliana, tuongea maneno mazuri mpaka ilikuwa mimi mwenyewe nimeanza kusikia raha. Kazi tulikuwa tukaribia kuimaliza, mara rasta naye anaanza kuona vitu vyake.
Lakini tulikuwa naye pale maskani yani.
Ule rasta naye simwamini, sijui kama huwa kila vyake anajionea mauzauza, mara anaona mazingongwe sijui nini, mara ananiambia oh, sijui anaona nini, sijui mtu amevaa rangi gani, sijui nini. Wewe uliona mtu kweli ile siku?
Sikuona kabisa. Yule jamaa alikuwa ameamua kutusaliti.
Mimi mwenyewe ndo nilishangaa, hakukuwa na mtu yoyote, lakini wewe anasema eti ameona mtu alafu eti anatoka tena eti anaenda eti ndo huyo hamumuoni, ndo uliona mtu pale.
Hakukuwa na mtu yoyote kabisa. Ah, sikumuona kabisa, sikuona mtu yoyote pale.
Ah, nakwambia
Mimi nashangaa.
wewe sasa iPhone urada gani wewe? Wewe sasa unapanga nini yani kwa mfano yani?
Hapo sijui kama tufanye vipi, maana mchongo ni huu, dread afanye au mambo bwana, tuelewe kama itaenda vipi, maana saa hii sina fomu yoyote mimi hapo kwenye imefikia.
Nakwambia mwanangu mimi ndo nimechanganyikiwa yani, nimechanganyikiwa kabisa. Mambo yangu haendi sawa yani bro. Ah, ya mambo yangu haendi sawa kabisa yani. Da.
Sasa huyu dread sijui kama utampata vipi huyu dread atufanyia au mambo bwana, huyu rasta huyu.
Huu rasta sasa tukipatana na rasta hakuna story nyingi.
Ah.
Rasta yani tukipatana naye yani ahakikishe yuko na mtoto mkononi. Kama hana mtoto mkononi, asikufichi bro. Rasta atakuwa amezingua yani, atakuwa amezingua man. Aminia.
Aminia. Wewe ndolo mwenyewe una yani mchango wako at least wa hii kazi.
Na atakuwa hakukuzingua peke yako master.
Yaani mchango wako wa hii kazi wewe mwenyewe, yani mchango wako ni mchango gani sasa? Mimi naona kama pia wewe hata unisaidii.
Ah, kivipi mwanangu, kivipi?
Sasa nakwambia mwanangu, yani badala unipe yani advice nzuri, yani unishauri poa, au sio?
Sasa nitakushauri vipi mwanangu, nitakushauri vipi?
Unipe moyo wewe kama mwanangu, unipe moyo. Wewe tayari wanivunja moyo.
Ah.
Maana sioni, yani sioni rada yoyote mimi.
Wewe ukisema pia wewe umechanganyikiwa, pia mimi nimechanganyikiwa mwanangu.
Sasa angalia bro, bosi akichanganyikiwa kama mimi kama mkuu wako, we mdogo wangu, hufai kuchanganyikiwa, ustahili kuchanganyikiwa.
Utasaidiana vipi hapo kwenye hiyo issue?
Hiyo elewa. Wewe utachanganyikiwa vipi? Wewe una stress, una pressure, una pesa nyingi, lakini wenye pesa nyingi kama sisi ndio mara nyingi tupata pressure. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa mwanangu, nakuelewa kulingana na venye unavyosema, lakini huu dread sasa ndo alikuja kutuchanganya kabisa mwanangu.
Sasa nakwambia sikia. Sikia nikwambie, sikiza nikwambie. Kwanza leo sitaki stories za dread, sawa? Rasta wakati wote, yani siku yoyote, anytime, yani namaanisha nikipatana naye awe ana mtoto kwa mkono, na kama hana mtoto kwa mkono, au si atakuwa amezingua kinoma yani.
Ah.
Yani atakuwa hapo ndo amenikoroga kabisa yani.
Smind mwanangu, smind, kila kitu itakuwa fresh.
Nitakosaje kumind mimi bro, nitakosaje kumind mimi? Oh, nala kwa sababu ya hii kazi hii ya uhuni, kazi ya ujambazi ndo anilisha. Kazi ya uuaji, yani kazi ya uuaji ndo ninayojua katika maisha yangu, na hiyo ndo yanilisha.
Na kule jamaa tulikuwa tumwamini kweli yani.
Sasa mi nashangaa pale, sijui alishikwa na nini yule jamaa.
Tulikuwa tumwamini kabisa yani.
Sasa ndo kitu chenye kilimshika ni kitu gani?
Shangaa bwana.
Oh, mwanangu yani, oh. Sasa sijui nifanye nini yani. Yani najisikia kupumzika yani, lakini sasa nikifikiria hivi nitapumzika vipi? Mambo yangu haendi sawa, pesa hazingii tena siku hizi. Yaani naona kama mikosi yani. Kazi yenye ilikuwa inanipatia pesa na vyote, aliyesababisha mimi nikikumbuka hivi ni yule rasta.
Yule ndo alisababisha, yule ndo tulimwachia yule mwanamke bwana.
Yule rasta. Na nikicheki hivi yule rasta, unajua siwezi kumzingua kwa sababu gani? Yule rasta naona kama nikimzingua anaweza kunisaliti huyo, anaweza kwenda kutoa siri yangu bro.
Sasa unaona sasa.
Naacha siri yangu mimi, pia siri yako, yani siri yetu yani kwenye hiki kikosi. Kwa sababu bosi alifanywa kama hivyo ajue. Bosi alisalitiwa yule.
Unaona. Sasa mimi nikiangalia hivi, huu dread aweza kuwa pia huu bosi alimsaliti huyu dread.
Naweza kuwa ni mmoja wapo waliomsaliti bosi, si ndio?
Aweza kuwa ni mmoja wapo.
Acha tumfanyie upelelezi polepole dread. Hiyo siku akuleta mtoto, akileta mtoto tutamfanyia uchunguzi dogo dogo.
Maana nashangaa tukiwa pamoja kule, mara anaona yeye anaona mambo yanaenda vibaya, mara anasema anaona mtu, mara hatumuelewi. Unaona huyu dread huyu si mtu mzuri kabisa. Naona yeye alichangia hapa kwa kumuua yule bosi.
Huu dread huyu. Huu dread huyu. Ngoja. Mimi si mjinga bro. Kama ni rasta au sio? Yesi uko na rasta. Sisi ni vipara yani. Yaani hatuna rasta.
Ah, mind mwanangu.
Sawa? Kama huyo ajifanye uko na rasta, acha shindana na sisi. Tuone sisi na yeye wenye akili kubwa ni kina nani?
Sasa huko kwenye kumebakia mwanangu, tukimpata twamchangamkia. Kama hana mjunior ama hana huyo mtoto wa kike, sisi tunamchangamkia sasa.
Si mtoto wa kike, nilimwambia alete mtoto ule dogo.
Sasa akimkosa huyo, si anaweza mpata yule mtoto wa kike yule.
Yule mtoto wa kike bado ule kumpata si rahisi, mpaka udogo wa kivulana huyo, ili tuje kumtoa kafara. Ili mwanzo hata sasa tayari tungekuwa naye hapa ni.
Kisha
Ni kumuua tayari, alafu story nyingine baadaye.
ungepanda cheo mwanangu, ungepanda cheo.
Nakwambia mwanangu, cheki nataka nipande cheo yani mimi mpaka niwe yani cheki natembea juu juu ya hewa bro. Lakini sijui kama yani Mungu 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 yani.
Yaani kulingana na ile story bwana ulivyomwambia, aweza kuwa yule dread yeye alifikiria, huyu mwanangu vipi? Huyu mpaka apande cheo huyu, vipi?
Mwanangu hata usijali yani.
Yaani ba mdogo sana tulianza pamoja, alafu mara ghafla anaweza kutusaliti.
Sawa.
Yeye kivyake anaweza kuwa anafikiria hivyo mwanangu. Ila mi bado niko na wewe tu kwenye huu mchongo, naweza faulu kweli.
Mimi napata stress. Mimi niko na stress yani, niko na stress vibaya sana yani.
We cheki, mimi nimekuambia hivyo, sio? Nimekwambia hii? Nimekwambia hivyo. Dread nikaonana naye kama hana mtoto tunamalizana. Hivyo. Kwa sababu
Hapo amefikia hatuna otherwise mwanangu.
huyu dread tukimzingua atatusaliti, lakini huyu dawa yake ni kummaliza kabisa.
Itabidi hivyo.
Yaani kumuua.
Itabidi hivyo mwanangu.
Kwa sababu huyu dread huyu ndo nahisi kama ambaye huyu ndo alimsaliti ule bosi wangu mimi, Madam Boss.
Haeleweki. Haeleweki kabisa huyu.
Kweli, kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wajua dread nilikuwa namuona wakati tunafanya kazi pamoja, Madam Boss akiwa hai, nilikuwa namuona sana, yani mambo yake ni kama yani ya upelelezi pelelezi yani.
Unaona? Alafu alikuwa anajishukushuku sana.
Alikuwa anajishukushuku, yani ukimwona hivi yani ni kama uko sawa na bado uko nayo tabia hiyo hiyo. Alafu huwa akifanya kitu kama hicho cha usaliti, anapotea anarudi zake kwake huko, aende kufuata kulima huko, akajifanyia mkimya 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 mpaka akirudi.
Unaona?
Story sasa ndo ile anime ishaisha hivi.
Si mtu mzuri, si mtu mzuri huyo. Si mtu mzuri.
Si mtu mzuri, lakini sasa asipokuja na mtoto, oya namuua kwa mkono wangu mimi. Nakwambia hivyo, nikikutana naye kama ana mtoto na mada. Hivyo ndivyo yani ninavyotaka mimi, sikufichi. Mimi sikufichi bro. Aminia.
Hiyo tufanye vipi kuhusu hii issue bwana? Hapo kwenye imefikia hii issue. Sijui tufanye vipi bwana.
Mimi nimekwambia hivyo, issue ni hiyo mwanangu, issue ni hiyo, hata usijali, issue ni hiyo.
Sijui nikushauri.
Hapo. Ama wewe uko na la kuchangia hapo? Ha?
Hapo mwanangu nikiangalia hivi.
Wako yani kuchangia ni mchango gani yani wenye uko nao sasa hivi?
Hapo kwenye imefikia huu dread huyu ndo anazidi kutuchanganya kabisa.
Wewe nimekwambia usijali kuhusu dread. Dread wa nini huyu? Huyu dread ngoja, si nimekwambia kwamba yani huyu nikikutana naye awe na ule mtoto. Kama hana mtoto bro, oya dread na mada kwa mkono yangu mwenyewe, na mada namuua kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa hivyo yani anytime tukikutana na Rasta kama hana ule mtoto ambaye nilimwagiza, namuua hapo hapo mbele ya macho yako ukijionea mwenyewe. Mimi sina kwambia mimi.
Kabidi kumalizia kabisa huu dread kabisa, tumalizane naye kabisa man.
Yaani kumkili, kumada, yani kumada.
Tumalizane naye kabisa.
Sina kwambia mimi wewe unachukulia kwani mimi nikiongea ni utani wewe? Oh, mimi mikono yangu nimeua wengi, nimeua wengi. Kwa hivyo ule Rasta anibabaishi mimi kumuua. Eti kumuua. Yani hiyo kwangu yani kazi ndogo sana kumuua bro. Kwa hivyo cheki anibabaishi. Si nimekwambia hivyo nikikutana naye kama hana mtoto bro, au sio? Namuua ule Rasta. Nadhani umenielewa vizuri. Na mimi ndo nilivyo.
Ukimwangalia kwa hii kazi, yeye ndo yuko nyuma sana.
Na hata wewe siku ukinigeuka pia wewe mimi ndo nilivyo. Pia wewe sishindi kukuua kwa mikono yangu mwenyewe.
Mwanangu sasa hapo itakuwa tunaanza kugeukana mimi na wewe mwanangu.
Mimi kwa sikugeukana, lakini nakwambia hivyo.
Tunaanza kuzenguana sasa.
Ukiwa msaliti bro, sijamaanisha eti nitakuua, lakini ukiwa msaliti nakuua pia wewe. Acha tumwangalie huyu dread.
Mwanangu sasa hapo kwenye imefikia sasa.
Huu Rasta, yani huu Rasta, si ndio uponi wake, si ndio? Sikia ni kwa njoo nini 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 mbaya?
Mwanangu, mwanangu. Mambo gani haya tena?
Nini mbaya? Tulia wewe sasa, vitu gani? Uko na nini? Oh, tulia, tulia Ndolo, Ndolo nini mbaya?
Mwanangu. Mwanangu.
Tulia.
Mambo gani haya mwanangu?
Tulia Ndolo, tulia. Umepatwa na nini?
Ona.
Sasa si uniambie uko na shida gani?
Ah, nashangaa master wangu.
We Rasta tulia, nini mbaya?
Nakwambia. Si mambo haya. Si mambo mwanangu, si mambo mwanangu.
We Rasta nawe nadhani ni msaliti, watakusaliti pia wewe.
Ah, si mambo mwanangu.
Ah, watakusaliti.
Venye nakuwasha mwanangu. Si mambo haya, si mambo mwanangu.
Ah, wewe nawe naona ni kama Rasta wewe.
We.
Sasa umeanza wewe umekula vitu vyako, anza kujishtukia shtukia.
Mambo gani haya? Sijakula kitu chochote mwanangu, sijakula kitu chochote mwanangu.
Sasa ni kitu gani hicho? Sasa uko na kitu gani?
Hali gani? We.
Sasa ni mambo gani hayo? Wewe mbona mimi sioni kitu chochote mwanangu?
Tulia mwanangu. Mambo gani haya mwanangu?
Wewe Ndolo vipi wewe Ndolo? Wataka kunigeuka pia wewe nini? Wewe nikigeugeukia.
Wewe tulia mwanangu. Unaona? Unaona mwanangu? Unaona? Hakuonekani kitu chochote mwanangu. Unaona? Unaona? Tulia mwanangu, wewe niache mwanangu. Niache mwanangu.
Nini mbaya?
Hapa wewe master wangu.
Tulia, tulia.
Wewe tulia mwanangu.
Nini mbaya naenda ku